Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa tuanze kusema shukran na asante za nguvu moja kwa moja kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unafuatilia video zetu ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Pili tuseme shukrani na asante sana wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe, wakati unapokuwa unatazama video yako hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, ufanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele, gusa na hiyo alama kengele pap, na ukishafanya hivyo ndio tutakuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bwana, kwenye Nyundo Sports leo tunakuletea taarifa ya BM3 au Bernard Morrison kama inavyofahamika, na kupitia ukurasa wao wa Instagram klabu ya Simba Sports Club iliweza kuposti taarifa na kuandika kwamba taarifa kwa umma. Klabu ya Simba Sports Club imeweza kumsimamisha mchezaji wake Bernard Morrison hadi swala lake la nidhamu litapokuwa limepatikana ufumbuzi. Morrison amekuwa na tabia kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu. Na mara ya mwisho Bernard Morrison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi liliweza kumwelekeza kwamba asirejee kambini hapo mpaka atakapokuwa amekutana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni Barbara Gonzalez. Hata hivyo Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kuwa nje ya kambi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu ya Simba imeweza kumsimamisha Bernard Morrison, kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo hatua zaidi ya kinidhamu itachukuliwa. Bwana, hiyo ndio habari au ni taarifa ambayo iliweza kupostiwa kwenye ukurasa wa Simba Sports Club kwa kwenda kwa umma. Na baada ya taarifa hiyo, baada ya klabu hiyo kuposti taarifa hiyo, Bernard Morrison aliweza kuposti picha fulani hivi design kama alikuwa amebeba mabegi hivi, ambapo watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kitu gani tena Bernard Morrison amefikiria mpaka ipo kwenye kipengele hiko. Ya, baada ya Bernard Morrison kuposti picha ile, alikuwa ameweka caption ambayo ilisomeka kwamba something huge about to blow, guess what? It means kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kutokea, ambapo watu wengi sasa wanajiuliza kwamba Bernard Morrison kuposti picha ile na maelezo yale alikuwa anamaanisha nini, kwamba amegairi tena kucheza Simba au kuna timu kubwa ambayo nyingine anatarajia kwenda. Watu wengi kwa wanajiuliza maswali tofauti, kwa nini Bernard Morrison anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tabia zao si nzuri kikawaida, japo kwamba yeye ni mchezaji mzuri sana kama unafahamika kwa uwezo wake, lakini hakuna anayejua mwisho wa siku Bernard Morrison ndiyo yeye pekee anayejua. Mbali na hao, wapo wengine ambao wanaamini kwamba labda Bernard Morrison kuna klabu nyingine labda amefikiria kwenda, au kuna tetesi za chini chini labda anataka arudi klabu yake ya mwanzoni ambayo ni Yanga. Mwisho wa siku hakuna anayejua. Bwana, hiyo ndo taarifa ambayo inahusiana na kutoka kwa Bernard Morrison na hajulikani kwamba anakwenda wapi, lakini klabu ya Simba imeweza kumsimamisha. Ukiwa mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, jaribu kuandika kwenye comment hapo nini ambacho unahisi kwamba Bernard Morrison kwa yote anayofanya kuna kitu ambacho amelenga, au kuna klabu yote ambayo imeshaanza kumuonesha dau kwamba kumhitaji au la. Angusha comment yako kwa chini hapo, alafu tutapita nayo. Ila kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Ni Nyundo TV, thanks for listening.